Sasa hii kuna kasumba hapa ya Wakristo na waaminio ya kusema ya kwamba yule mchungaji hana baraka zangu. Mchungaji hana baraka zako, ni Mungu ako na baraka zako.
Kwa hivyo mchungaji, mtu atajuaje hii miujiza ni ya Mungu, hii miujiza ingine si ya Mungu? Naweza jua kweli?
Ni rahisi sana kujua.
Utaweza jua namna gani?
Muujiza kutoka kwa Mungu inakuja wakati ambao wewe umekata tumaini, dakika za mwisho. Kwa hivyo muujiza wa Mungu hautokani na miigizo ya macho, hautokani na kupendeza ama kufurahisha macho, unatokana na ndani. Wakati unapokea neno kwanza kwa ndani, unahisi hilo neno limekufanya mtu mpya, unaanza kuhisi katika ulimwengu wa asili ya kwamba wewe ni mtu mpya.
Mchungaji, wakati unasema wewe mwenyewe ni mchungaji, unasema wachungaji, tuambie tu watu neno la Mungu. Kuna wenye anasema neno si la Mungu.
Ni kwa sababu mchungaji, kunapotokea jambo lolote linalolenga mchungaji ama linalolenga mchungaji, Wakristo wote humwanua wazi. Amejificha tu ndani ya neno la Mungu. Huyu ni mbwa mwitu ambaye amejifunika ngozi ya kondoo. Nani alikuambia?
Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ukisikia tu Omwana wa Enoch ndani ya studio akisema tu kwa mara nyingine, ujue tu ni kama kawaida, kama kawaida ndani ya studio ninaye mgeni. Mgeni karibu.
Asante.
Karibu ndani ya studio tu. Sisi tunaendelea vizuri na utakuwa unatufungulia kipindi chetu kwa maombi na itakuwa ni vizuri.
Asante. Baba, kwa jina la Yesu ni asante kwa nafasi hii na asante tena kwa kipindi cha siku ya leo. Tunapoanza tunakabidhi mikononi mwako, tunaomba neema na kibali kwa mtazamaji wetu na hata msikilizaji wetu mahali popote alipo, kwamba Bwana kipindi hiki kitakuwa baraka kwa maisha yake na kitamuinua viwango hadi viwango kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu umetenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Amen.
Vizuri sana.
Asante.
Kianza kwa majina ni vizuri.
Naitwa Mchungaji Collins Simiyu, kanisa la Everlasting Christian Church hapa nchini Kenya, mji wa Eldoret, mtaa wa Huruma.
Hiyo ni vizuri sana.
Nambari yangu ya simu ni 0714830245.
Nami ukiniita tu Omwana wa Enoch, hiyo ni vizuri sana. Na kumbuka tu mpenzi mtazamaji kutufuatilia tu katika mtandao wetu tu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Utakuwa unapata mengi zaidi kwa sababu uko na uzoefu tu wa kufanya hivyo. Kwa hivyo hatuoni tatizo lolote la kusema ya kwamba utakuwa unashinda kuandika jina. Unaandika tu vile iliko kwa screen. Unajua kuna watu wengine wanaandika DR, hiyo hautakuwa unatupata. Andika vile liko tu kwa screen, ona tu imeandikwa subscribe to Dr. LJ Media to get many more, na utakuwa unabarikiwa tu sana. Mchungaji, karibu sana.
Asante.
Washiriki wanaendeleaje mchungaji?
Tunaendelea vizuri.
Washiriki wanaongezeka ama wanapunguka ama wanapotea?
Wanaongezeka na wale wa kupotea wanapotea, lakini naamini ya kwamba hawapotei kwa njia.
Wale wa kupotea wanapotea, wale wa kupotea wanapotea aje mchungaji?
Kuna mtu ambaye hawezi ridhika na kile unampea.
Ni nini hii unapea mtu haridhiki?
Na unajua haswa kizazi hiki cha miaka ya karne 2022 kimechukulia mazoea neno la Mungu. Ni kama tuhongwe ndio tukae, tusipohongwa hatukai.
Mazoea.
Na sasa unapata ya kwamba neno la Mungu kwa kiasi fulani linakuwa na uzito.
Mchungaji, ni wewe unakosa vitamins ama nini?
Hakuna mahali popote panahubiriwa neno la Mungu lina virutubishi vya kutosha. Hata kama linaweza onekana kuwa ni dhaifu sana ama ndogo sana, lina virutubishi. Ukiangalia Isaya 55 mstari wa 11, anasema kwamba halitamrudia neno lake bure, litafanikiwa mahali ambapo analituma na litafaulu katika yale mambo ambayo amelituma kutenda. Kwa hivyo neno la Mungu hata kama linahubiriwa kwa kanyumba kadogo lina rutuba. Hata kama mwenye analihubiri ni mtoto lina rutuba yake. Na utagundua kwamba mara kwa mara washiriki ama Wakristo wamekuwa wale wa kusema kanisa mrengo huu umeanza, wanaenda.
Mrengo ule mwingine umeanza, wameenda. Mrengo ule mwingine umeanza, wanaenda. Mwisho wa siku wanapoteza kitu inaitwa baraka ya mzazi. Kwa maana huyu ambaye anakulea ni mzazi wa kiroho. Na unapokuwa mtu wa kuyumba hapa na pale, unapoteza ile baraka ya baba kama mtoto.
Sasa mchungaji, wakati unasema hii virutubishi umewahi kundua ni nini kwa kanisa?
Kwa kifupi, virutubishi ni miujiza. Na utagundua kwamba miujiza imebeba watu wengi na mwisho wake wakambulia patupu.
Miujiza.
Yeah. Miujiza.
Watu tunataka miujiza.
Na unajua wanasema mimi kama hiyo kanisa hawaombeangi watu wakapiga mayowe, hiyo sio kanisa. Na kuna mahali ukienda ukasikia neno vizuri kabisa linakufanya unatulia, unashuka chini. Kwa hivyo sipingi miujiza. Kile ninapinga ni kwamba ukawaida wa miujiza utakuletea shida.
Mchungaji, huwa napenda kuuliza kwa sababu wakati unasema hivyo unasema watu wanataka mahali penye iko miujiza. Mbona wewe usifanye hiyo muujiza? Ama wewe unafanya muujiza namna gani?
Na sio kwamba haitendeki mahali mimi nahudumu. Inatendeka tena kwa kiwango kikubwa sana. Tofauti iliyopo ni kwamba kuna huyu ambaye anataka kuona kwa wazi na kuna huyu ambaye anaamini kwa imani na yanatokea. Na ukiangalia haya mambo mawili utaona katika maandiko. Abrahamu aliamini kwa imani hata ingawa hajaishi kizazi chetu, lakini aliona nchi ambayo imebarikiwa. Aliona kizazi ambacho kimebarikiwa. Aliona kwa mbali vitu ambavyo ni vizuri sana. Na akaaga kabla ya miaka hii yetu. Na kuna huyu ambaye anataka aone kwa macho, ambaye sasa ni mzaliwa wa leo. Anasema wametabiri, wamehubiri, sijaona, mpaka nione ndio nisadiki. Huyu tunamweka kwa kiwango cha Agano Jipya la Tomaso. Tomaso alikuwa na Yesu, alitembea na Yesu, alifanya huduma pamoja na Yesu. Wakati anakufa akisulubishwa msalabani alikuwepo, lakini wakati ilifika ni kufufuka, Tomaso alikataa.
Alikataa.
Kasema mimi sitasadiki hadi nimeshika kwa alama, nimeguza kwa alama. Kumaanisha yeye alitaka aone kwa macho. Na kizazi cha leo kinataka kione kwa macho. Akiambiwa naona ukiendesha gari, anataka akitoka pale hata ajipate kwa jirani akiendesha ikuwe yake. Na kizazi cha Agano la Kale waliamini ya kwamba inawezekana, na kwa imani wakaona imewezekana. Mwisho wake sisi tunaishi kutoka kwa watu ambao waliona kwa imani. Na ukifuatilia vizuri, Abrahamu anasema kutokea sasa sitawahi kumshuku Mungu wangu. Kwa hivyo akakuwa na udhibitisho ya kwamba Mungu yuko na anatenda. Na nataka nitofautishe haya maneno mawili, kuona kwa wazi na kukuwa na imani kabla ya kupata kitu, na kupata kitu ndio kuwa na imani, ni wokovu aina mbili tofauti. Huyu ambaye anataka aguze ndio amini ni kama Tomaso. Tomaso asipoguza hawezi amini. Huyu ni mshirika ambaye akiingia kanisani, mtu asipoanguka kwa ile ibada haoni kama ni muujiza, haoni kama ilikuwa ibada kawaida. Pia kuna wachungaji aina hiyo, asipoombea mtu aanguke chini haamini kama ilikuwa ibada kamili. Na kuna huyu ambaye ana imani ya kwamba hata mtu asipoanguka chini neno lilihubiriwa na kuna muujiza ulifanyika. Huyu mchungaji yeye anaamini ya kwamba kuna miujiza mikubwa katika ulimwengu wa kiroho kuliko ulimwengu wa asili. Ni kwa sababu ni ulimwengu wa kiroho unazaa ama unazalisha ulimwengu wa asili, vitu vikafanyika.
Mchungaji, kwa sababu imekuwa ni changamoto sana katika madhehebu mbalimbali.
Yeah. Aha.
Watu wanakuja wanataka muujiza. Sasa mchungaji, mnapata kazi ngumu sana. Unafanya namna gani kuelewesha watu waweze kujua ya kwamba haya mambo inakuja polepole vile unasema? Unafanya nini mchungaji? Unajua mtu akiona kwingine labda alienda siku moja siku mbili, mtu miujiza tayari ako nayo. Wewe unafanya nini kuhakikisha ya kwamba hao watu wasiwe na mawazo kama hiyo?
Jambo ambalo nataka niseme hapa, Ni kwamba pata ukweli. Ukishapata ukweli, ukweli utakuweka kuwa huru.
Wewe unawafunza tu ukweli.
Nataka tuangalie hapa katika Yohana mlango wa 8 mstari wa 32. Neno linasema, and ye shall know the truth and the truth shall make you free. Nanyi mtapata kweli, nayo kweli itawafanya kuwa huru. Ni kweli miujiza iko, lakini hii miujiza inatoka wapi? Miujiza ambayo inatokana na neno la Mungu ni ya taratibu, ni ya hatua baada ya hatua. Miujiza ambayo inatokana na mwanadamu ni ya haraka na inaisha kwa haraka na ina masikitiko na machukizo mengi sana. Kwa hivyo kile mimi najaribu kufanya ama kuambia Wakristo ni kwamba ukijua ya kwamba neno la Mungu lenyewe ni muujiza, hauhitaji kuhangaika ya kwamba sijaona mtu akianguka kwa ibada. Hauhitaji kuhangaika ya kwamba sijaona labda mama mjane ama mama ambaye ni tasa akipata mtoto. Kile unahitaji kukuwa nacho katika moyo wako ni kwamba nina ukweli ya kwamba tasa alizaa mtoto na ni neno la Mungu. Tunatumia mfano kama wa Ana. Tunaona ya kwamba Ana alikuwa tasa, Mungu akampa mtoto kwa jina la Samueli. Tunaona kuna tasa mwingine ambaye ni Recho. Wakati Mungu alikuwa amemfunga tumbo, alikaa akiwa tasa kwa muda na Mungu akampa watoto, akampa Yosefu na akampa Benjamin na wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo tunapoombea mtu kama ni tasa, tunasimama kwa neno ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba ajapokuwa Ana alikuwa tasa, Mungu alimpa mtoto. Sara ajapokuwa alikuwa tasa, Mungu alimkumbuka akampa mtoto mwana kwa jina Isaka. Kwa hivyo hakuna vile tunaweza tukabahatisha pale. Lakini ukisikia mtu anakuambia naona ukiendesha gari, katika maandiko kuendesha gari ni sawa na kufukuza upepo. Kwa maana gari ni tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hivyo wakati neno linasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine mtazidishiwa, ina maana ya kwamba ukishapata ukweli, hiyo kweli itakuweka kuwa mtu ambaye ako huru, na katika kuwa huru utazidishiwa hiyo kuendesha gari, utazidishiwa kuwa na nyumba nzuri, utazidishiwa kuwa na boma nzuri, utazidishiwa kuwa na mke mzuri, utazidishiwa kuwa na mume mzuri, utazidishiwa kuwa na wana wazuri, utazidishiwa kuwa na binti wazuri, utazidishiwa kuwa na maisha mazuri, kwa sababu tayari umepata ukweli. Sasa hii kuna kasumba hapa ya Wakristo na waaminio ya kusema ya kwamba yule mchungaji hana baraka zangu. Mchungaji hana baraka zako. Ni Mungu ako na baraka zako. Ni mchungaji anatumika tu kama kifunguo cha kufungua hatima yako wewe uingie ndani. Kwa hivyo hakuna mchungaji ambaye ameitwa na Mungu na hana uweza au mamlaka ya kunena kwa maisha yako na mambo yakafanyika. Nataka niseme hivi, upako ambao wewe hauwezi kuutii au kuuheshimu, huo upako hautakufaidi lolote. Kwa hivyo unapofika mahali wewe Mkristo ama wewe mpendwa, unapofika mahali unashindwa kumheshimu au kumtii yule mpaka mafuta wa Mungu ambaye ndiye anakuongoza, jua ya kwamba nafahamu hivi ya kwamba hawezi kukusaidia hata kama anahubiri vipofu wakaona, yani moja kwa moja. Akiingia kwa ibada visiwi wanaanza kusikia, akiingia kwa ibada viwete wanaanza kutembea, na wewe unamdharau, wewe haumuheshimu, wewe haumtii. Hiyo miujiza itatendeka kwa wale wengine, lakini kwako bado utakuwa jiwe la chumvi.
Kwa hivyo mchungaji, mtu atajuaje hii miujiza ni ya Mungu, hii miujiza ingine si ya Mungu? Naweza jua kweli?
Ni rahisi sana kujua.
Utaweza jua namna gani?
Muujiza kutoka kwa Mungu inakuja wakati ambao wewe umekata tumaini. Dakika za mwisho. Dakika za mwisho. Wakati ule wewe sasa Unakata tumaini, unasema nimewacha, imenifika mwisho, sina jambo lingine, sina hata kile ninaweza kufanya, nimewachia Mungu. Hapo ndio Mungu anachukua. Na hapo ndio jambo linazaliwa, linashangaza mataifa. Nimeona watu ambao walikuwa hawana chochote hata cha kukula kwa siku hiyo, na waliposema Mungu, kama ni mapenzi yako nilale njaa, asante, na kama ni mapenzi yako nikule leo, Baba leta tukule. Na mtu anabisha kwenye mlango. Alikuwa hana chakula, alikuwa hana cha kunywa, alikuwa hana, lakini Mungu akatumana. Huo ndio muujiza wa Mungu. Muujiza wa mwanadamu ni muujiza ambao hauangalii hitaji. Ni muujiza ambao unafurahisha macho. Tumeona watu wangapi wakianguka kwenye ibada zetu na bado wanabaki vile vile. Ni watu wangapi tumeshuhudia wakipiringika pale kwa madhabahu, wakitokwa mapepo, wakiongea kwa lugha na ndimi mbalimbali, na bado kesho ukampata angali vile vile. Ni kwa sababu kuna vitu zingine tunafanya katika madhabahu, watumishi wa Mungu, inakuwa ni miigizo katika ibada. Na ndio unapata kuna madhehebu ambayo mtu akianguka chini akaanza kugaragara ama kugaagaa, huyo mtu wanamfinya kabisa, wanahakikisha hafanyi lingine, hata ikiwezekana anabebwa hobela hobela anatupwa kule kando, asionekane pale kwenye madhabahu. Ni kwa sababu wanaamini hivi ya kwamba endapo huyu mtu anafanya mambo kama haya, ataharibu mawazo ya watu wengine, atafanya watu wale wengine katika ule umati wakose kuwa na imani kwa Mungu. Maana hao wanaamini ukiamini kwa Mungu kwa kutulia tu, unasikia ile ukweli wa neno ukiingia ndani mwako, na unahisi kufunguliwa, unahisi kuwekwa huru, unahisi kuachiliwa, unahisi kukombolewa pole pole tu, taratibu. Kwa hivyo muujiza wa Mungu hautokani na miigizo ya macho, hautokani na kupendeza ama kufurahisha macho. Unatokana na ndani. Wakati unapokea neno kwanza kwa ndani, unahisi hilo neno limekufanya mtu mpya. Unaanza kuhisi katika ulimwengu wa asili ya kwamba wewe ni mtu mpya. Kwa hivyo ninaposema nimeokoka, nimeokoka kwa sababu nilisikia neno na nikalikiri lile neno na nimekubali kutembea katika lile neno. Kwa hivyo neno linasema nini? Wote waliompokea amewafanya kuwa wana. Kwa hivyo nikimpokea Yesu ninafanyika kuwa mwana. Ninapokuwa mwana ninakuwa mrithi wa vitu vya baba yangu. Kwa hivyo mimi ninatembea kama mwana anayerithi vitu vya baba yake hapa duniani kwa njia ya ushujaa, kwa njia ya ujasiri. Yaani nikipata vitu napata kwa shukurani na kwa ushujaa. Kwa hivyo mpendwa, usihame kanisa kwa sababu kanisa linaonekana halina vitu. Wakati mwingine huwa anasema hivi, huenda ni Mungu amekutuma kwa lile kanisa ili ufariji ule mchungaji. Huenda ni Mungu amekutuma katika ile madhabahu ili yale madhabahu yapate joto. Lakini unaona huyu mchungaji hawezi nisaidia mimi, huyu mchungaji hawezi nipeleka popote mimi, sioni mahali tunaenda. Ni wewe unajilaani. Na watu wengi wamekosa baraka za madhabahu ama baraka za wachungaji kwa sababu mchungaji alikuwa bado ndio anataka kukuelewa. Ndio Mungu alikuwa anamfundisha vile ataachilia baraka juu yako. Na wewe unaanza kumlaumu, wewe unaanza kumkejeli, wewe unaanza kumcheka, unaanza kumuona kama ni mtu wa kawaida, unaanza kumuona kama ni mtu ambaye hafai, unaanza kumwangalia hata maisha yenye unaishi unaona ni kama maisha mazito sana kuliko yake. Unaona wewe unaishi nyumba self, yeye anaishi ile inaitwa self complicated. Unasema huyu mchungaji hawezi nena juu ya maisha yangu. Kuna mahubiri kama haya hata sisi tumesikia wahubiri wakisema. Lakini unapata ya kwamba kitu kizuri hakitoki mahali pazuri. Yesu Kristo alitoka Nazareth, mahali ambapo Gamaliel, manabii wazee wa miaka hiyo walisema hakuna kizuri kinaweza toka Nazareti. Lakini huko ndio penye Yesu alizaliwa. Wanaweza angalia wakaona Yesu alizaliwa Nazareth katika zizi ama hori ya ng'ombe, mahali ng'ombe wanakulia, mahali ng'ombe wanakojoa na kuenda haja yao, mahali penye hakutamaniki na mtu yoyote, lakini hapo ndipo penye Yesu alitoka.
Rahab, kahaba mkubwa sana katika nchi ya Canaan, siku ambazo Jericho walitaka kuingia ndani, walipata kahaba kwa jina la Rahab. Huyu tu ndio mwenye alihifadhi watumishi wa Mungu akina Caleb na akina Joshua, wakakaa vizuri na wakatoka mapema. Akawaambia, mtakaporudi fanyeni agano na mimi ya kwamba hakuna mzaliwa wa nyumba yetu ambaye ataathirika wakati mnakuja kuangamiza nchi. Na kweli wakati kazi ilianza katika ule mji, ni Rahab na jamii yake peke yake waliokolewa. Na kwa huyo Rahab ndio tunapata kizazi cha Yesu Kristo. Kwa hivyo tukiangalia wachungaji, watumishi wa Mungu, tuache kupotosha watu. Wacha tuwe tu wazi, tuwe tu wa kweli, na tuambie washirika, ukipata neno la Mungu, hiyo ndio kweli. Na hiyo kweli ndio itakufanya kuwa mtu aliye huru.
Mchungaji, wakati unasema wewe mwenyewe ni mchungaji, unasema wachungaji, tuambie tu watu neno la Mungu. Kuna wenye anasema neno si la Mungu.
Unajua kuna mkate kwa siagi katika neno la Mungu.
Hiyo inakuwaje sasa?
Mtu ni msharati, mtu ni kahaba na hutaki kumwambia. Bora analeta sadaka, bora analeta fungu la kumi, bora kwa miradi ya kanisa anaendeleza vizuri. Wewe unampokea tu, unaendelea na yeye. Ni vizuri alete, na pia ni ya muhimu umwambie ndugu, tunaomba ya kwamba Mungu akusaidie siku moja hii maisha ambayo unaishi Mungu akubadilishie. Kuna watu ambao wanasema kuvamia. Yaani unavamia mtu, unamwambia maneno ana kwa ana, matendo yake wazi wazi. Kuna wale ambao wanaona ukimwambia hivyo anaona ni vibaya. Lakini nafurahia sana na huyu mtu ambaye aliitwa Shimei siku za mfalme Daudi. Daudi amechukua Jezebel. Daudi ameua Uria. Daudi amefanya maovu. Na wakati alikuwa anatembea kama mfalme wakipigana vita, akakutana na mtu huyu kwa jina la Shimei. Shimei hakumpa nafasi. Alimwambia vile alivyo. Na wakati alimwambia, aliyekuwa karibu na yeye mbeba silaha wake akamwambia, mfalme, nipatie tu dakika moja na huyu mtu atakuwa mikononi mwako. Kichwa cha huyu mtu nitakileta mikononi mwako. Lakini mfalme akamwambia, hapana, muache aseme. Nani anajua kama Mungu amepeana kwake aongee haya maneno ili nami nipate rehema mbele zake. Mwingine pia ni Nathan. Wakati ambapo mfalme Daudi ameua Uria, Nathan anakuja kwa mfalme Daudi, anamwambia kuna huyu jamaa ambaye alikuwa tajiri na alikuwa na kondoo 100. Na hapa kuna jirani yake maskini ambaye alikuwa tuna kondoo moja. Na huyu tajiri wakati alitembelewa na mgeni wake, alienda akachukua kondoo ya huyu jirani yake maskini akamchinjia mgeni wake. Daudi kwa sababu alikuwa hajafahamu katika ulimwengu wa kiroho kilichokuwa kinaendelea, akamwambia, kama vile niishivyo, huyu tajiri atalipa mara 7. Na huyu nabii akaanguka chini akamwambia, e mfalme, uishi milele. Huyu mtu si mwingine bali ni wewe. Na hili jambo alipokuwa anamwambia, alikuwa anamwambia baada ya Daudi amemchukua mke wa Uria na amemuua Uria mwenyewe. Sasa Daudi alikuwa na wanawake wengi, na wakati huo ufalme ulikuwa ni wake. Angetaka mabinti wale ambao wangali bikira angeletewa, kwa sababu alikuwa ni mfalme. Angetaka wale wanawake ambao wamebalehe angeletewa. Lakini sasa amepata tu Uria na huyu mke wake mmoja, amemuua Uria akachukua huyu mke wake. Uria alikuwa maskini kwa sababu hakuwa na ruhusa ya kuoa wanawake. Alikuwa na ruhusa ya kuoa mke. Lakini Daudi alikuwa tajiri kwa sababu alikuwa na mamlaka na uwezo wa kuamrisha mwanamke yeyote au binti yeyote na angekuwa mke wake.
Kwa hivyo licha ya kuwa tunawapokea hao wapendwa makanisani, ni wandugu wazuri, ni wadada wazuri, tunafaa kuwaendea kwa njia ya hekima kama yeye mtumishi wa Mungu, ili huyu mpendwa ajue hizi sadaka anazoleta kanisani, hizi dhabihu anazoleta kanisani, hii fungu analoleta kanisani linaweza fungulia yeye jela ya maisha. Maana kwa madhabahu ya Mungu kuna baraka na kuna laana. Wewe utaleta pale, mimi nitapokea kwa shukurani, lakini wewe utapokea kwa mapoza, kwa sababu huenda katika kuleta kwako ama kutoa kwako kuna vitu ambavyo haujawachana nazo, haujakombolewa ndani, zitakufunga. Na sasa hapo inazaa laana ama inazaa dhambi ya usherati au ukahaba wa kiroho. Hapa unapanda, hapa unapanda, pale unapanda, pale unapanda. Mwisho wa siku wewe haueleweki, wewe hauna msingi thabiti, itakuumiza sana. Kwa hivyo baadhi ya vitu ambavyo vinachangia sana watu kutoka kanisani ni vile nimesema, baraka na miujiza na ukweli wa neno ama maandiko. Unajua kuna mtu anatoka kanisani kwa sababu mchungaji wa lile kanisa akisimama kusungumuza ama kuhubiri ama kunena, ananena kana kwamba nafsi yako ameona kile ulifanya jana. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tuko kule maeneo ya Mailine, tukasungumuza na dada mmoja, na tulipokuwa tunasungumuza, maneno ambayo tulikuwa tunasungumuza na yeye ikawa kumbe ni hayo tu ametoka ndani. Sasa tulipokuwa tunamaliza tukasema tuombe, akasema mchungaji, kwanza nisamehe yale maneno yote umesungumuza, nimetoka tu ndani leo. Huyu ni Roho wa Mungu amekusungumuzia kabisa, na kweli siwezi kuhepa, siwezi kusema hayo sijayafanya, nimeyafanya. Huyu mpendwa alipokea wokovu na alipokea ukombozi ambao ni wa ajabu sana, na hakuna kitu kizuri kama hicho mbele za macho ya Bwana. Wakati unakiri ukweli wako, Mungu anakufungua, unakuwa mtu huru.
Kwa hivyo wachungaji wasihofie ya kwamba watapoteza.
Unajua afadhali vile unapoteza mtu kwa ukweli kuliko kumuweka mtu kwa uongo. Afadhali upoteze mtu kwa sababu amepata ukweli, maana hiyo ukweli itamhukumu popote anapoenda, na ataweza kwa neema ataweza kuokoka, kuliko umekuwa ukimdanganya kwa uongo, siku atatambua ukweli atakuacha katika aibu. Na ndiposa unaona makanisa mengi tumebaki katika aibu wachungaji, tumekuwa tukiambia watu wewe ndio chairman, wewe ndio nani, wewe ndio nani. Mwisho wa siku wakati huyu mtu anagundua na kutambua ukweli ya kwamba wewe hauko karibu na yeye, huyu mtu anakuanika wazi. Lakini yule mwenye umeishi naye kwa ukweli, hata ukimpoteza kwa ukweli, anaenda na kaa chini. Baada ya kutafakari hayo mambo, anarudi. Tuone mfano wa huyu mwana mpotevu. Alipoitisha baba yake mali yake yote, baba hakuona aibu. Alichukua sehemu iliyo yake tena nzuri akampa, na wala hakumwambia tumia vizuri au tumia vibaya. Alimpatia sehemu iliyo yake na akaondoka na akaenda. Mahali tunapata changamoto ni kwamba wakati alienda, maandiko yanasema akatumia kwa njia mbaya. Kumaanisha alipotoka nyumbani hakuuliza baba yake, nitatumia mali hii unayonipatia kwa namna gani au kwa njia gani? Na kule alikokwenda, alipofika kule hakukuwa tena na haja ya kutaka kujua baba amenipa mali niitumie kwa njia nzuri. Maandiko yanasema alitumia kwa njia mbaya, kwa watu kwa wanawake wabaya. Maandiko yanapenda sana kutumia makahaba. Unajua kahaba, tunapoangalia kahaba ni neno ambalo linasema, linaashiria mtu ambaye hana kujitunza, hajui kujilea. Ni mtu ambaye hana mipaka.
Oho. Oho, oho.
Mtu ambaye anapeana tu, yani anajitumia vibaya.
Oh, hata mwanaume kumbe ni kahaba tu.
Mwanaume pia anaweza kuwa kahaba tu.
Oh, aha.
Yeah. Kwa hivyo tunapata ya kwamba wakati alienda akatumia mali yake akaitumia kwa njia mbaya, wakati alimaliza, akili zake zikamrudi katika ukweli wa mambo ya kwamba yeye alifanya mabaya.
Anasema, maandiko yanasema akajisemea moyoni mwake, nitaenda kwa baba yangu nami nitamwambia, nimetenda dhambi kwako Baba na mbele ya Mungu. Nimetenda dhambi kwako Baba na mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumaanisha aligundua dhambi yake baada ya kupata ukweli. Unaona? Sasa nataka tuangalie hapa alipataje ukweli. Alipata ukweli baada ya kutumia mali yake vibaya na kuanza kuteseka. Sasa akagundua kumbe ninateseka kwa sababu I disobeyed my father, nilikosa kumtii baba yangu, nilikosa kumuheshimu baba. Na wakati alirudi, maandiko hayasemi baba alimfukuza. Maandiko yanasema baba alimpokea, akamkumbatia, akaamurisha kutengenezwe sherehe mapema, alishwe vitu vizuri, karamu ikafanywa.
Alimpokea.
Kwa hivyo wakati wote ule mpendwa, unaweza kuwa unatembea kwa njia mbaya na unasema wachungaji ndio wabaya. Siku moja utakuwa mchungaji.
Siku moja.
Utakuwa mchungaji. Siku moja utakuwa mchungaji.
Mambo ya Mungu.
Mungu Waswahili wanasema hivi, Mungu si adhumani. Na katika maandiko inasema Mungu si mwanadamu aseme uongo. Kwa hivyo kile unaweza kuwa unakidharau leo, kesho utashangaa kupata ni wewe unakifanya. Kabisa. Unajua mara mingi tumeona, tumekashifu wachungaji. Unaposikia amepatikana na mke wa mtu ama unaposikia amepatikana na mume wa mtu, unakuwa kwanza kukimbia, oh, hiyo kanisa nimehama, huyo mchungaji hawezi kuwa baba yangu tena, siku ingine hawezi. Na siku ingine na wewe utajipata pale, utataka mtu wa kukufunika, mtu ambaye tu anaweza akakukumbatia katika hiyo aibu, katika hiyo maneno yote, mtu ambaye anaweza akakukumbatia na hata akakufunika usiaibike sana ni mchungaji. Unajua ni mchungaji anaweza akafariji mtu kiasi kwamba hata anahisi kulia pamoja na wewe. Na ni mchungaji tu ambaye anakosa mtu wa kumsitiri au kumfariji hata kiasi cha kulia pamoja na yeye. Niulize, ni wachungaji wangapi wamepata watu wa kusimama nao wakati wa aibu? Nami nitakuonyesha ni watu wangapi ambao mchungaji amesimama nao hata katika wakati wa shida. Ni kwa sababu mchungaji, kunapotokea jambo lolote linalolenga mchungaji ama linalolenga mchungaji, Wakristo wote humwanua wazi. Amejificha tu ndani ya neno la Mungu. Huyu ni mbwa mwitu ambaye amejifunika ngozi ya kondoo. Nani alikuambia? Duniani tunaishi na sisi ni wapita njia, na yule unayemdharau siku moja utampata akiwa mbele yako. Nataka nimalize nikisema hii hadithi. Siku moja kulikuwa na mashindano ya sungura na kobe, na muamuzi alikuwa ni Bwana Simba. Simba akasema atakaye kuwa wa kwanza kufika kwenye utepe, huyo ndiye atakaye kuwa mshindi. Na sungura akasema, mimi ninajua kukimbia sana, nitakimbia kwa sekunde 3 nitakuwa nimefika kwenye utepe. Basi kobe wakaenda wakajipaka rangi aina moja na wakajipanga kwa laini kwa kila makutanio ya barabara mahali walikuwa wanakutania. Sasa sungura alipoanza mbio zake, kadri ya vile alivyokimbia, kile kituo alichofika alipata pale Mzee Kobe. Akikimbia akifika pale anakutana na Mzee Kobe. Mwisho wake akapata ya kwamba wakati anaenda kuruka utepe, Mzee Kobe ako mbele yake. Akaambiwa, unasema wewe ndio unajua kukimbia, hata Mzee Kobe akakushinda. Tangu siku hiyo kobe na sungura si marafiki. Ni kwa sababu sungura akiangalia kobe anamuona kama yule mwingine mwenye alimuona pale nyuma. Sasa hawawezi kuelewana. Na ndio nasema nini? Inakuwa vigumu sasa kwa mshirika na mchungaji kuelewana, kwa sababu mshirika wakati uliombewa ukapata gari, ukadharau mchungaji. Kumbuka ni yeye amenena ukapata gari.
Wewe haukuwa mtu uoleke. Wakati umeombewa na mchungaji ukapata mume, sasa usifunge, usiondoe nambari ya simu ya mchungaji kwenye simu yako. Bado ni mchungaji katika maisha yako. Yeye ndiye anaweza elezea kinaganaga maisha yako ya ndoa na huyo mume, kwa sababu yeye ndiye aliomba Mungu na Mungu akapeana mume kwako, Mungu akapeana mke kwako. Ni ya muhimu sana. Usitoroke kanisani kwa sababu mchungaji ni msharati. Usitoroke kanisa kwa sababu mchungaji labda afanye vile unataka. Kuna uwezekano katika udhaifu wake wewe ukabarikiwa. Ninapoangalia hivi, ninaona watu wengi ambao sisi miaka hii ya karne 2022 tumetokea kwa watu ambao wengine walikuwa wanatema mate yao wanatupaka nyuso zetu. Wengine walikuwa wanatema mate yao wanatulambisha hata kwa ndimi zetu. Na bado tumeishi, hatujakufa. Lakini wewe leo ukiona mchungaji akitembea kwa miguu unasema hawa ndio wanajiita wachungaji na mimi niko na gari. Mchungaji atakuwaje? Huyu atakuwaje mchungaji wangu na mimi naendesha gari? Ndugu, ni laana unajiletea, na hayo magari yanaweza fika mwisho, lakini neno la Mungu halina mwisho.
Mchungaji, mambo magumu. Kwa hivyo unatusi maneno ya kuhamahama watu waache.
Tuache. Haya yatatusaidia.
Hata kama iko makosa, vumilia.
Hatuwezi rekebisha makosa tukiwa mbali na hiyo makosa. Tunarekebisha makosa tukiwa pale pale. Ndio tuyaelewe haya makosa yalitokea wapi, yalianza namna gani. Unajua hatuwezi zima moto tungali kwenye kituo cha magari ya zima moto. Ni lazima gari lipigwe start ama lipigwe moto, liwashwe, ligurumishwe, liendeshwe kwa mwendo wa kasi, lifike penye kuna moto unawaka. Hapo ndipo kazi iko. Kwa hivyo tunapoanza kusema ya kwamba yule mchungaji ni mbaya, yule mchungaji ni msharati, yule mchungaji ni kahaba, nani mwingine anajua? Hata wewe labda umeshawaifanya na usharati.
Mchungaji, hiyo ni vizuri sana.
Yes.
Mchungaji, labda tu unaweza elezea kidogo ni nini inafanyika wakati huu? Tunaona ya kwamba inapiti watu waanze kufanya mikutano sana sana nje ya kanisa. Ni imani imekuwa kidogo ama ni nini inafanyika? Watu hawakuji kanisa ama watu wanapotelea nje? Nini inafanyika hapo? Ni imani, ni watu, ni nini?
Jambo la kwanza ni kwamba hii ni namna ya uinjilisti. Uinjilisti ama mwinjilisti hawezi kuhubiri kanisani. Ukamweka kanisani utashangaa. Ataongea maneno mengine yatatoka yatafanya watu watoke pale wamekwazika ndani ya mioyo yao.
Oh.
Kwa hivyo mwinjilisti ama kazi ya uinjilisti ni kuhubiri kule nje. Kwa mfano ni kuchukua miti ama jiwe unarusha kwenye kuna, tuseme kwa mfano penye kuna njiwa wengi. Sasa wanapotawanyika, kuna mmoja atapaki pale ambaye labda lile jiwe lilifanya nini? Lilimgonga. Huyo ndiye anachukuliwa, anafanywa mwanafunzi. Kwa hivyo neno ni kama jiwe. Neno linapokuja kule nje ya kanisa linakuja kama silaha, na hiyo silaha inarushwa kwa mwendo wa kasi sana, na endapo hiyo silaha itapata mmoja au wawili, hao ndio wanapokelewa, na wanapopokelewa wanafundishwa neno la Mungu, wanafundishwa manufaa ya wokovu, wanafundishwa manufaa ya neno la Mungu, wanafundishwa uzuri wa wokovu, wanafurahia na wanakumbatia na wanakuwa wanafunzi wa Yesu.
Kuna hizo tetesi, nikidhani hizi ni tetesi za ukweli kabisa.
Aha.
Wakati labda mmeweza kurusha hiyo jiwe vile imesema hivyo, imepata hiyo njiwa moja.
Yeah. Aha.
Wakati sasa ya kufuatilia labda kama watu kwa kanisa, labda kwa mfano tu ukitumia kwa dhehebu lako, kufuatilia washiriki wako.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes.
Kwa madhehebu ingine imekuwa ni kama mtu amekuja, amekuja. Kama hajakuja, hiyo ni shauri yake. Labda kama kwako wewe kuna umuhimu ya kufuatilia washiriki, kutaka kujua mshiriki wako labda anaishi maisha gani, labda ni njaa inamuumiza huko nyumbani, labda jambo kama hilo kwa dhehebu lako iko ama uko tu kama wale wengine, kama mtu amekuja, amekuja.
Kuna wale nao pia wachungaji wanashughulikia tu wale watu wenye wanajiweza.
Nataka kusema hivi, kwa mfano kama mahali mimi na hudumu, kunayo orodha ya nambari za simu na majina. Kuna wakati kwa mwezi mara moja au mara mbili nitaweza kupiga simu nikuulize, sijakuona kwa muda, umepotelea wapi ama ni nini kinaendelea? Tushiriki na wewe hapo kwa hapo kwa simu. Na kuna wakati ambao ninaweza kuwa kanisani na nikahisi kumtembelea mtu, nitaenda nimtembelee, nimuulize mbona hujaonekana kanisani? Kuna nini mbaya? Labda kuna mtu alikukosea ama kuna jambo lilitokea halijakupendeza. Tunashiriki pamoja ili tuweze kuondoa ile hofu. Na nataka kusema ya kwamba miaka ya 2000 iliyopita wachungaji wa hiyo miaka ama wahudumu wa miaka hiyo wangetembea mwendo mrefu sana kwenda kuwatembelea washirika wao, na ungepata kwamba naye mshiriki angefanya juhudi ya kuhakikisha hakuna ibada ambayo hatashiriki. Ungepata mshiriki anatoka kule, kama tuseme kule Moiben, anatembea kuja Eldoret town kufanya ibada. Ungepata mwingine ametoka town anaenda kule Mosoriot au Kapsaret kwa ibada.
Yani mbali, mbali, mbali sana.
Ya, kwa sababu anadhamini sana ile hatua ya mchungaji. Labda kanisa liko pale Kapsaret, lakini pia mchungaji anatoka Mosoriot. Kwa hivyo unapata mchungaji alitoka Mosoriot akapita kanisa Kapsaret, akakuja mji wa Eldoret town kumtembelea, na wakashiriki pamoja, wakaomba pamoja, na akaondoka akaenda. Sasa huyu mshiriki kwa imani ya wakati ule, naamini imani ya wakati huo ilikuwa dhabiti sana, angeangalia ule umbali wa mchungaji kumtembelea, anaona huyu ndio mtu wa karibu. Lakini leo hii unapata kwamba hata nimepanda gari nimekuja kukutembelea na bado umenidanganya. Sasa mchungaji, nimelipa gharama nije nikutembelee, nikujulie hali, niongee na wewe, niombe na wewe, nikiamini ya kwamba yale ulioniambia ndio ya kweli, na niombe kwa hayo, na inapatikana kwamba ni uongo. Sasa unagundua kwamba ile hali ya kufanya uinjilisti wa kutembelea nyumba kwa nyumba inashuka chini, inapungua. Jambo lingine, kukawa na ile tetesi ama matukio ya kwamba unajua mchungaji, wakati sisi wandugu tumetoka, wachungaji wanatembelea maboma yetu, wanalishwa ugali kwa mayai, wanapewa chai kwa mkate wa siagi, na sisi wenyewe ile hali tukikuja wake wetu hawatupokei, hawatukaribishi. Kwa hivyo pia hii ikawa kisababu cha wachungaji kuona kuliko kulaumika, wacha tubaki kanisani. Na utagundua kwamba baada ya wachungaji kujitoa kwa hiyo hali kurudi makanisani, vita vya ndoa vimekithiri sana. Vita vya ndoa, mume kumuua mke, mke kumuua mume, vimekithiri sana, kwa sababu huyu dada amekuwa kanisani na amesema uongo kwa mchungaji ambao ndugu hajaushuhudia, na akirudi nyumbani mchungaji amempa neno ambalo ni la kweli, linaenda linagongana na yale walisema. Kwa hivyo ni ya muhimu sana, mimi nawasihi watumishi wenzangu wachungaji, maneno yanayosemwa kutuhusu yasituzuie kufanya kazi ya mwenye kutuita na kutupatia hiyo kazi. Mungu angekuwa mwenyewe anataka kutembea duniani, angetembea na hakuna mtu angemzuia kutembelea mtu yeyote. Lakini leo hii ni sisi wenyewe tunafanya haya mambo. Unasikia ni mshirika tu, hata ajui andiko lolote katika Biblia, lakini anakuambia unajua wachungaji ndio washerati wakubwa, wakitembelea nyumba zetu wanafanya usherati na mabibi zetu, wanafanya usherati na mabwana zetu. Na ukimuuliza ndugu, tangu ulipookoka ni neno gani unaweza kufunua katika maandiko matakatifu? Hajui. Sasa unapata kwa sababu mchungaji anahofia haya, anakosa kuenda kufanya uinjilisti, na inachangia kanisa kubaki ukiwa. Inachangia unapata kanisa halina watu. Watu wamepotea, watu wamepotelea, watu wameenda, watu wamezama, hawasikiki, yani unashangaa kanisa la sasa linaenda wapi?
Na mwingine yuko pale, mimi nakuona katika ulimwengu wa kiroho dada, unasema hata nisipoenda kanisani, hapa tu nyumbani nitabarikiwa. Sadaka yako peleka kanisani. Fungu lako peleka kwa mchungaji. Matoleo yako peleka kwa mchungaji kanisani. Na maandiko yanasema tusikose kushiriki katika ibada kama ilivyo desturi ya wengine wetu.
Kwa hivyo unashauri wachungaji waweze kufanya namna, kwa sababu mnakwazwa sana, mnakwazwa sana.
Wafanye uinjilisti. Hakika kazi ya huduma ama kazi ya uchungaji ni kazi kama ya polisi. Polisi hata wakati amefanya haki bado anamkashifu. Polisi hata wakati amekosea hana mtu ambaye anaweza kumwambia ndugu, jitie moyo, ni makosa yametupata lakini tuende mbele. Anakosa,
Anabaki upweke.
anabaki peke yake. Na kwa sababu ya hiyo ndio imechangia maafisa wetu wengi, unasikia amejinyonga, amejitia kitanzi, unasikia ameua watoto, ameua mke wake, ameua mume.
Unashindwa alikosa nini? Unashindwa alikosa nini? Alikosa nini?
Unashangaa ni nini alikuwa hana. Ni kwa sababu wakati kosa lilitokea, hata yule bosi wake hakupata nafasi ya kumwambia ndugu au dada, limetokea ni sawa, wacha tufanye hivi, tusuluhishe, kazi iendelee. Unajua miaka ya pale nyuma, miaka 2000 iliyopita, nilikuwa naambiwa kwamba maofisa walikuwa wanachukuliwa ni watu ambao hawajasoma, ni watu ambao wataenda kufundishwa tu kazi ya mkono ili wafanye katika serikali. Wangeenda kuchunga mashamba ya wakubwa ya wakoloni enzi hizo, wangepewa kama ni bunduki zile za zinatumia rubber bullets kuchunga ng'ombe. Lakini kizazi kimeendelea kukua na kubadilika kiasi kwamba sasa mtu anaajiriwa, mtu ambaye amesoma, anaelewa teknolojia na sayansi, lakini haelewi teknolojia na sayansi ya Mungu. Maana teknolojia na sayansi ya Mungu inasema ya kwamba mtu akianguka katika dhambi, sisi ambao tumesimama tuweze kumwendea, tukamshike mkono, tukamuinue tena.
Sio kuanza kumsengenya mushiriki, nasema kalipatikana huko.
Hapana.
Haitakani hivyo.
Haitakani hivyo.
Inatakana mwende mkumbatie huyu ndugu.
Mumutie moyo.
Sasa hiyo ndio wakati.
Hiyo sasa ndio Ukristo.
Eh?
Hiyo ndio sasa Ukristo.
Sio kwanza kumsengenya. Hata mchungaji hutaki kusikia hata anakuja kwa dhehebu lako.
Hapana, hapana, hapana.
Nasema huyo mtu mmalizie tu maneno yake huko.
Hapana. Na hapa ndipo unapata ni muhimu sana ndugu, ushiriki lile kanisa, uendelee kukaa pale. Na nataka niseme hivi kwa wachungaji wenzangu ambao huyu ndugu amepatikana katika usherati na umeshindwa vile ya kumshika, unamwambia ndugu, hapa kwetu hakunanga washerati. Ndugu, kutokea leo kwa jina la Yesu nakusihi, usifukuze huyo dada, usifukuze huyo ndugu. Mlete kwa karibu, mfanye awe rafiki yako. Tembea na yeye, muonyeshe ya kweli.
Ajue ni nini nafanya huyu mtu.
Utawezaje kuelewa udhaifu wa huyu ndugu usipomkaribia? Utaelewaje udhaifu wake usiposonga karibu na yeye? Paulo anasema hivi, nilipoenda kwa Wakorintho nilikaa kama Mkorintho ili nielewe shida yao, na katika hiyo shida niwasaidie kutoka ndani. Sasa wewe unataka tu wenye wameokoka, wenye wanasema wanaenda mbinguni. Ni mchana wanakuambia, usiku wakilala na wewe ukilala, hatujui wanafanya nini. Heri huyu ambaye sasa imeonekana wazi kwake ya kwamba kumbe anakuanga kahaba. Sasa unaweza ukamkaribia na ukamwambia, dada, kukuwa kahaba sio mwisho wa maisha. Bado Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako. Bado Mungu ana mawazo mazuri kwa ajili yako. Bado Mungu anakupenda. Bado Mungu anataka akutumie wewe uwe chombo. Na utashangaa kupata huyo dada akisikia hilo neno na limfariji, atakupenda wewe mchungaji, atapenda ili kanisa, atakuwa mtu wa kutoa, atakuwa mtu wa kujitolea kwa kazi ya Mungu kuliko wale wenye unakumbatia na ni udanganyifu na ni uongo mtupu.
Uhusiano wa shiriki na wachungaji inatakana ikuwe mzuri kabisa.
Na wachungaji kabisa. Kwanza inatakana ikuwe ya juu sana. Kwa ulimwengu wa kiroho inatakana ikuwe juu sana, na kwa ulimwengu wa kimwili inatakana ikuwe chini sana. Yaani Mtu wa nje akikuona ukikumbatia huyu dada kahaba, sema ai, huyu mchungaji mimi siwezi kubaliana na yeye. Mtu akikuona ukikumbatia huyu ndugu mvuta bangi mlevi, aone ai, mimi siwezi. Hapo ndio sasa tunda la wokovu linazaliwa.
Vile walisema tu Yesu anajua huyu kweli huyu mwanamke na anainama paka anamuosha miguu. Yesu anajua kweli, kweli anajua.
Yesu, yani Yesu ni mgeni, hajui huyu mwanamke.
Aha.
Amefanya dhambi kubwa sana, ametenda jambo mbaya sana. Na wengine wakasema hata hiyo mafuta yenye anamuoshea miguu angetupea tuuze tupee wajane. Na Yesu akasema wajane na mayatima mko nao milele, lakini mwana wa Adamu hamunaye. Na imempasa atende hili kwa ajili ya maandalizi ya kuinuliwa kwa mwana wa Adamu. Hebu tuone hiyo hali. Kwa macho ya kina Simeoni, ya kina Yuda, ya kina Petro, wanaona huyu mwanamke ametenda jambo baya sana.
Sana, sana.
Lakini mbele ya Mungu huyu mwanamke ametenda jambo lililo bora sana. Mizani ya Mungu na ya mwanadamu haviwezi kuingiana kwa rahisi. Na vikiingiana muujiza unatokea. Mara moja.
Mchungaji, ukitumalizia tu labda kwa siku ya leo utakuwa unasema nini?
Nataka nisome huu mstari katika Yohana hiyo 8 mstari wa 32. Kutokea 31. Then said Jesus to those Jews which believed on him, If ye continue in my word, then are ye my disciples indeed. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. They answered him, We be Abraham's seed, and were never in bondage to any man. How sayest thou, ye shall be made free? And Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin. And the servant abideth not in the house forever, but the Son abideth forever. Nataka tuangalie mstari wa 35 tuutilie mkazo. Anasema mtumishi hakai kwa nyumba milele, lakini mwana anaishi milele. Ya kwamba tukijua ukweli tutafanyika wana wa Mungu walio huru. Na kama tutakuwa wana wa Mungu, basi sisi hatutaondolewa. Lakini tukitenda dhambi tunakuwa watumwa wa dhambi. Na kama watumwa wa dhambi, basi sisi tuna mwisho wetu, tunaisha. Lakini mwana, ukiangalia ule mstari inasema vizuri sana. Anasema ya kwamba And Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committed sin is the servant of sin. Yaani atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, kumaanisha baba yake ni dhambi. Na sasa kama bwana wake ni dhambi, ina maana ya kwamba yeye kila wakati ni wa dhambi. Na anaendelea kusema, and the servant abideth not in the house forever, but the Son abideth ever. If the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed. Kwa sababu kama mwana anaishi milele, basi akikuweka huru, wewe utakuwa huru kweli kweli. Wachungaji wenzangu, washiriki wenzangu katika Kristo, nataka niseme hili neno ya kwamba jueni kweli, nayo kweli itawaweka kuwa huru. Na hii kweli inatoka kwa mwana wa pekee wa Mungu, ya kwamba alikuja duniani akaishi kama mwanadamu, akateswa kama mwanadamu, akasulubishwa kama mwanadamu, na akazikwa kama mwanadamu, na akafufuka katika uweza wa uungu wa Mungu wa Mungu Baba yetu wa mbinguni.
Kwa hivyo yeye ana uwezo wa kutufanya upya. Yeye ana uwezo wa kutufanya watu tulio huru, tulio watu walio wazi, watu ambao hawana kizuizi, watu ambao hawana kipingamizi. Bwana akubariki mpendwa pale nyumbani. Bwana akubariki pale mtumishi wa Mungu unaponisikiliza, unaponitazama. Bwana Mungu akubariki na akutende mema. Asante kunisikiliza, na wote ambao wamekuwa wakitufuatilia katika kipindi hiki, naomba ya kwamba Bwana Mungu wa upendo ataendelea kuwabariki na kuwatenda mema zaidi ya mno mashabiki wetu kutoka nje ya taifa la Kenya na mipaka ya ulimwengu wote, na waombea baraka, na waombea amani, na waombea neema ya Bwana ikazidi kuwabariki na kuwa juu yenu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umechukua kunisikiliza na kunifuatilia. Haujafanya kazi bure. Hii ni dhabihu unapanda, hii ni mbegu unapanda, na iko siku utavuna, iko wakati utavuna. Kwa kusikiliza, kwa kutumia muda wako kuketi chini na kunisikiliza, Bwana akubariki na akutende mema wewe unayenifuatilia katika jina la Yesu. Kubali, ruhusu niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtazamaji wangu neema na kibali. Amekuwa akihangaika, amekuwa akiteseka, lakini leo katika neno lako Yohana 8:32, mtajua kweli nayo kweli itawaweka uhuru, na kama mwana akikuweka uhuru, wewe utakuwa uhuru kweli kweli. Baba, jioni ya leo ninawaombea neema hii ya kwamba baraka zako zitaendelea kuandamana pamoja nao, uweza wako utaendelea kuandamana pamoja nao, ukuu wako utaendelea kuwa pamoja nao kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu Baba umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukushukuru.
Amen.
Amen. Amen. Shalom, shalom. Hadi wakati mwingine, ni mimi mchungaji wa kanisa la Everlasting Christian Church mjini Eldoret. Majina yangu ni Collins Simiyu. Barikiwa, barikiwa. Nambari yangu ya simu ni 0714830245. Hadi wakati mwingine, shalom.
Umekuwa tu hapo ukitufuatilia na umeweza kubarikiwa sana kwa mafunzo ambayo mchungaji ameweza kutuletea tu vizuri moja kwa moja, na yamekuwa maelezo mazuri sana. Nimeweza kumpea tu wakati aweze kueleza kabisa, kwa vile mimi pia nilikuwa nabarikiwa tu. Sijui kama wewe pia umeweza kubarikiwa tu ukiwa hapo nyumbani, ukiwa mahali popote tu unatupata tu, na niko na matumaini tu ya kwamba mchungaji atakuwa anarudi tu kwa mafunzo zaidi. Mafunzo zaidi, umesikia vile ameongelea tu uhusiano wa washiriki na wachungaji, wachungaji mkaweza kupenda washiriki, uhusiano wa wachungaji na washiriki, washiriki, uhusiano amesisitiza sana, na tutakuwa tunabarikiwa tu kwa mambo kama haya, kwa sababu tumerudi kusahau uhusiano wa wachungaji, tukarudi tukaanza kudharau wachungaji, tukaanza wachungaji nao pia wakaanza kudharau washiriki, na tunaona ya kwamba hayo madharauliano, mtu anadharau mwingine, tunapata yanaleta maafa sana. Mtu anajikwaza na anasema ya kwamba sasa ningekuwa na uhusiano uzuri na mchungaji, labda ningekimbilia mchungaji nimweleza hapa nimefinyika, hapa imekuwa namna hivi, na mchungaji akaweza kumsaidia.
Kabisa.
Na unapata pia mchungaji ako kwa shida fulani amefinyika, na anaona hata hawezi kueleza kwa sababu anajua ya kwamba akikueleza na utakuwa unaanza kusema, oh, mchungaji kumbe anaweza fanya hii, kumbe mchungaji pia anaweza fanya hii.
Yeah.
Unaona uhusiano ambao mchungaji ameweza kuzungumzia ni jambo la muhimu sana, na utakuwa tu unakubaliana naye ya kwamba hilo ni jambo ambalo labda wewe umeweza kulipitia na imekuwa vigumu sana kufanya. Jaribu vile mchungaji ameweza kusema, msingatie na mistari ameweza kusoma tu, na imekuwa ni vizuri sana. Kwa kuendelea kutufuatilia tu katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika Dr. LJ Media. Kumbuka kusubscribe na kulike na kushare na wenzako pia, na kutuma maoni vile kipindi kiko, itakuwa ni vizuri tu sana. Labda unataka kutumia nambari ya mchungaji moja kwa moja, ameshapeana, unaweza mtumia tu, mnaweza mpigia simu mkaongea naye moja kwa moja kwa mengi zaidi. Labda unataka kuongea na studio kwa kutuma swali lako kwa kutumia nambari tu ya simu 0738281672. Utakuwa unapata tu jibu wakati unatuma swali, utapata jibu kupitia mtandao huu hapa hapa tu ndani ya Dr. LJ Media, na utakuwa unabarikiwa sana. Nami labda tukimalizia tu nasema ukiniitwa mwana wa Enoch, mchungaji, kunacho chenye umesahau?
Amna.
Hakuna chenye mchungaji amesahau.
Yeah.
Ni vizuri sana ukiniitwa mwana Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Akubariki.